Eneo hilo la Tot ni miongoni mwa maeneo ya ukame yanayopatikana katika bonde la Kerio, na kutokana na mvua chache inayoshuhudiwa, kilimo duni ambacho hutekelezwa katika eneo hili inaendelea. Hata hivyo, wakulima wamekumbatia mfumo wa kutumia mitaro inayoelekeza maji katika mashamba yao ili kuimarisha mazao. Hii kwa kimombo tulikuwa tunaita furrow irrigation. Mfumo huu wa jadi umetambulika na kupewa hadhi na shirika la UNESCO. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka alitembelea eneo hilo la Tot na anatueleza jinsi mfumo huu wa kilimo umebadilisha taswira ya eneo hilo.
Huenda taswira hii ikafanya mtu kudhania kwamba maji haya ni ya mitaro inayotokana na mafuriko katika nyanda za juu kuelekea chini katika bonde la Kerio. Ila mfumo huu wa jadi wa kilimo umekuwa ukitegemewa na wenyeji wa Tot, Marakwet Mashariki ili kufanikisha kilimo.
Imesaidia wale wako wanatumia ya maji wanapata vyakula. Wanapata vyakula. Hii ni kitambo sana kwa wasee wa zamani, hata wale hatujawaona, lakini tumekuja tu kuimprove ndio ikaleta maji haya mengi.
Maeneo ambayo kwa kawaida huwa na mimea iliyonyauka ina chakula tele.
As a county government, Department of Agriculture, this financial year that is ending, we've used more than 50 million allocation to several water furrows, because we know all of us that the Kerio Valley is a arid area and it needs water so that it can flow to the farms.
Mifugo na wenyeji hutegemea maji haya. Kuna kanuni ambazo zimetungwa na jamii na ambazo hutumika ili kuzuia mizozo inayoweza kuibuka kutokana na matumizi ya maji haya.
Ni kulaniwa na wasee. Ukivunja tu sheria kuja fungua maji hapa, when you are not allowed, you'll be penalized unless you request. You request. Naambia mtu leo mimi nimelemewa, nataka usaidizi kidogo. Unaambiwa fungua dakika chache tu na urudishe.
Kuna mbari kadhaa katika jamii ya Wamarakwet ambazo hutumia maji haya kwa zamu.
So sisi hapa tuko na faro mbili. Tuko na faro ya Shaban na ya Kapshoi. Mahali tumeketi hapa ni ya Kapshoi ambayo wako na clan saba. Na hii maji wanakawanya wenyewe kwa wenyewe na wanajua jinsi ya kukawanya. Leo imekuwa ya clan nyingine ambayo hakuna mtu ambaye anaweza kuinterfere. So inaenda kwa mashamba yao ambayo iko sehemu ya chini hii, na wenyewe wamepanga vizuri, so hakuna interference.
Kutambulika na kupandishwa hadhi kwa mfumo huu wa kuelekeza maji shambani mnamo mwaka 2018 na shirika la UNESCO kumeibua furaha na mihemko miongoni mwa wenyeji.
So nasema tu kama UNESCO natambua hii faro zetu, hii faro ya Shaban, faro ya Kapshoi, ya Kapsiren na Kachepsom, kama vile tuna share, tunafurahi. Tunafurahi na tunaomba UNESCO watusaidie hata kurekebisha mali imekuwa mbaya.
Those water furrows also is a shrine. That's why it's owned by old men. Women don't go to the index, they don't go to those water furrows. Basically, I think UNESCO, they were talking about we need to conserve, and also we also appreciate the cultures of people, so that because we've told these water furrows were there from 13th century. So basically it's something to learn and also something we can do. We can encourage the issue of ecotourism in Kerio Valley so that people can go and even and learn on those areas.
Mashamba haya hutegemea maji kutoka kwa mto wa Arror na Embobut kufanikisha kilimo. Gabriel Kudaka, NTV.